Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama mimi pamoja na vijana wangu. Kwa kusema kweli tumejiandaa vizuri kuweza kupata matokeo kwenye mchezo wetu wa kesho. Kikubwa tutegemee ushindi kwa sababu namna ambavyo nimewatengeneza vijana wangu kwenye wiki nzima kwenye mazoezi, naamini kesho napata matokeo. Ni kweli tulicheza vizuri sana ile mechi, nafikiri mistake moja ambayo kipango aliteleza kaenda kuzabao, lakini naamini kwamba leo tutaboresha zaidi ya vile ambavyo tulivyocheza mechi na Pamba. Ni kweli timu inatengeneza nafasi nyingi, labda dakika 5 tuna nafasi, hata mechi na Pamba dakika 7 tuna nafasi mbili hatukuweza kuzitumia. Moja kitu ambacho nimehangaika nacho sana kwenye mazoezi ni hicho, kuhakikisha kwamba tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho, kwa maana ya kutengeneza hizo nafasi na kuweza kuzitumia kwenye mchezo. Wachezaji wangu wote wako salama isipokuwa mchezaji mmoja na kadi tatu za njano, Amadi ataka kumtumia kwa mchezo wa kesho.
Matokeo mazuri vile vile na support ili kesho waje kuangalia mchezo wa Sokoine.
Mimi niseme wasikate tamaa, sio washabiki wa Kengold tu, washabiki wa Mbeya wote, kwa maana ya Prison na sisi Kengold yote hali zetu sio nzuri. Kwa hivyo watu waje kwa wingi kuja kusupport timu yao, kwa sababu wasikate tamaa. Hizi ndio timu zao za Mbeya, wasupport ziweze kupata matokeo kwenye michezo inayokuja.